Mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba mamlaka ya kuchunguza polisi ya IPOA sasa inasema kuwa waandamanaji waliouawa bunge mwezi Juni mwaka jana ni 9 wala sio watatu, jinsi ufichuzi wa BBC Africa Eye wa Blood Parliament ulivyoonyesha. IPOA imesema kuwa bado inachunguza mauaji ya waandamanaji hao 9 licha ya wao kuuawa takriban mwaka mmoja uliopita. Hata hivyo ni kwamba IPOA na mwendesha mkuu wa mashtaka ya umma ODPP wamesutwa vikali na mashirika mbalimbali pamoja na upinzani kama David Muthoka sasa anavyotueleza.
Siku moja baada ya BBC Africa Eye kufichua nyuso za maafisa wa usalama, miongoni mwao mwanajeshi wa KDF wanaoaminika kushiriki kuwaua angalau waandamanaji watatu kwenye majengo ya bunge mwezi Juni mwaka 2024, maswali mengi yameibuliwa kuhusu ni kwa nini hakuna hata afisa mmoja aliyetiwa ndani kwa mauaji hayo miezi 10 baadaye. Katika juhudi za kujitetea, mamlaka huru ya uangalizi wa polisi ya IPOA sasa imetoa ripoti kuonesha ni wapi imefikisha uchunguzi wake. Kwenye ripoti hiyo, IPOA inasema imesajili vifo 60 vinavyodaiwa kusababishwa na polisi mwezi Juni mwaka uliopita. Kati ya vifo hivyo 60, IPOA inasema imekamilisha uchunguzi wa vifo 22, inachunguza vifo vingine 36 na kwamba visa viwili vya mauaji yaliyotekelezwa na polisi viko mahakamani sasa hivi. IPOA inaongeza kusema kati ya vifo ambavyo inachunguza, vifo 9 vilitukia katika majengo ya bunge tarehe 25 mwezi Juni mwaka 2024. Vifo hivi ni ikiwemo vifo vya Erikson Chalo, David Chege na Eric Kayoni Shieni ambao walipigwa risasi za mauti na maafisa wa usalama waliofaa kuwalinda, jinsi ufichuzi wa BBC ulivyoonyesha. Waandamanaji wengine waliouawa kikatili nje ya bunge ni Bisley Kogi, Wilson Sitati na Kenneth Njiru waliopigwa kwa nguvu na kifaa butu, pamoja na Ibrahim Kamau Wanjiru, Ernest Kanyi na Kelvin Odhiambo Maina waliopigwa risasi za kifo. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura ameisifia IPOA kwa kutoa ripoti hii, huku akisuta BBC akidai kituo hicho kilionyesha upande mmoja pekee na kuwachochea Wakenya.
For example, they show a parliament being burnt, but they don't show who is doing it. They seem to minimize the various, the vandalization that happened in parliament. And going forward, because we cannot have a country that also is led through anarchy and mayhem. Yes, there were legitimate concerns. They never even gave a proper account of the issues within the finance bill. Because we do not want a situation where we have people inciting Kenyans to violence.
Hata hivyo, shirika la Amnesty International Kenya limesuta IPOA kwa mwendo wake wa kobe kwenye uchunguzi.
The lack of accountability at this time is very worrying because what it does is it sends a signal to other state agencies and state officers that they can break the law, commit serious crimes, and have no fear of the law being applied to them.
Upinzani pia umemulika DPP, IPOA pamoja na KDF. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari nikinukuu, upinzani umesema afisi huru zilizopewa jukumu la kuchunguza idara za usalama haswa IPOA na mwendesha mkuu wa mashtaka ya umma ODPP zimepuuza mamlaka yao ya kikatiba na sasa zinafanya kazi kwa matakwa ya serikali, zikishiriki kikamilifu katika kuficha ukiukaji wa haki za kibinadamu na ukiukaji mkubwa wa katiba. David Muthoka, NTV, Nairobi.